Kwa nini? Tunatumia muda mrefu sana, pesa nyingi. Kwa nini? Kwa nini tunafanya uchaguzi? Tunafanya uchaguzi kwa sababu ya demokrasia. Kitu cha kwanza hicho. Ziko sababu nne tuseme: demokrasia, kutafuta serikali, maendeleo, kuleta maendeleo ambayo yanaletwa na chama ambacho kina ilani ya uchaguzi nzuri. Kwa hivyo tunafanya uchaguzi ili kuleta maendeleo, lakini maendeleo yataletwa na serikali. Maendeleo hayaletwi na mtu binafsi. Tuko pamoja? Mtu binafsi akikwambia nitakujengea barabara na nyinyi hamna barabara, anakudanganya. Maanake barabara kilomita 1 ya lami ni shilingi bilioni takriban bilioni 2 kilomita 1. Sasa kutoka hapa mpaka mjini ni kilomita ngapi? Alafu mtu akwambia nitakujengea barabara, huyo ni mwongo. Kwa hivyo maendeleo yanaletwa na serikali. Ukweli uongo? Maendeleo yanaletwa na serikali, na tunafanya uchaguzi ili tushike serikali na kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hivyo, kwa vyovyote vile, ukitaka maendeleo wewe lazima uchague serikali. Tuko pamoja? Je, tunayo serikali sasa hivi tunavyozungumza au hatuna? Tunayo serikali au hatuna? Kwa hivyo uchaguzi huu mdogo si uchaguzi wa kutafuta serikali, kwa sababu serikali tayari tunayo. Kweli uongo? Na serikali ya chama gani? Chama cha Mapinduzi. Kweli uongo? Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi ndio kitaleta maendeleo. Sasa hivi tunachagua kujaza nafasi, lakini nafasi hiyo ni nafasi ambayo imeachwa na mbunge aliyefariki, na kwa vyovyote vile tunahitaji tuchague mtu ambaye ataweza kuongea na Chama cha Mapinduzi vizuri, kwa sababu aweze kuleta maendeleo, kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo msije mkachezea shilingi chooni, kwa sababu kama nilivyosema, maendeleo yanaletwa na chama na serikali, na serikali hiyo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, tayari iko. Kwa hivyo unachagua mtu ambaye ataweza kuongea na wenzake kwenye Chama cha Mapinduzi ili awaleteeni maendeleo. Ndugu zangu, hao wabunge tukishawachagua, kinachotokea ni hivi. Kwa mfano, unatoka hapa mnahitaji barabara au maji. Yeye hana bajeti ya maji. Aliye na bajeti ya maji ni waziri wa maji. Kweli uongo? Basi yeye anakwenda kwa waziri wa maji. Akifika pale anamkuta mtu wa ACT, mbunge wa ACT, anamkuta mbunge wa Kafu, anamkuta mbunge wa Chadema. Wote wanamngojea waziri wa maji ili waingie na wao, kila mmoja, bwana, kule kwangu Mikonko kuna kunahitaji maji na kadhalika na kadhalika. Sasa naulizeni swali, huyu ni waziri wa chama gani? Chama cha Mapinduzi. Unadhania atamuita mtu wa chama cha Chadema kwanza kabla ya chama cha CCM? Unadhania atamuita nani? Jamani, mnanisikiliza? Watu huko hawataki kuzungumza eh? Atamuita mtu wa chama gani? Lazima atamuita mtu wa chama cha CCM kwa sababu yule ndio mwenzake. Alafu akishamaliza anamwambia, bwana, huko Mikonko basi nitakupatia maji. Anatoka anawaambia wale wengine, jamani, nimeitwa Ikulu, njoni kesho. Ndugu zangu, maneno ninayosema maana yake ni nini? Maana yake lazima kama mnataka maendeleo mchague mwanachama mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tayari tunayo serikali na serikali hiyo ni ya Chama cha Mapinduzi, na ni rahisi basi kwenda kuleta maendeleo kwenu kama mkiwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zangu, kingine, mnachagua kiongozi ambaye anaweza kazi hiyo ya uongozi. Mnachagua kiongozi ambaye ana sifa fulani fulani. Ndugu zangu, Florence ni kiongozi mzuri na huyu ndio anayewafaa hapa Kikongo. Nataka niseme ni mtu ambaye atafuata nyayo za marehemu mbunge wenu wa kwanza ambaye amefariki. Ni mtu ana elimu nzuri, ni daktari, ana elimu ya kutosha, ni mtu mwenye uwezo mkubwa kabisa, kwa sababu ukitaka kujua uwezo wa mtu angalia kule alikokuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi namna gani. Ni mtu kwa vyovyote vile ambaye kazi hii ya uwakilishi ataiweza. Ni mtu mwenye upendo. Tumetoka kanisani leo, paroko alikuwa anahubiria nini? Upendo, kuwa ndio amri kubwa sana iliyobakia, amri ambayo ndio Mungu ametuachia kuwa pendaneni. Ni mtu mwenye upendo. Huwezi kuwa daktari.